Primitively hurting people. Tunapanga vile unaenda kusumbua mtu na ni mtu amechaguliwa na watu. Sisi hakuna kitu tunaenda kufanya na wale wananchi. Tunaenda kuongea nao, tuwaambie vile mmeshindwa kazi na tuwaombe kura yao, watupigie kura mwaka ujao. Ukitaka kujitetea, rudi hapa nawe ujitetee. Kwanza sisi ni waungwana, hatutapanga watu wakutupe mawe. Sisi tutakuombea na tumwambie Bishop akitaka arudie ile ile sermon ametupea leo, akurudie pia na wewe. Ama namna gani? Yeah, kuja Kajiado next week. I don't think Bishop has a problem repeating that sermon. Na wewe akurudie hiyo sermon pia. Uisikie pia, uone kama we have not broken the law and we have not done anything. Mungu awalinde watu wetu wa Kajiado. Na mjue Kajiado hii, I agree with what my brother, His Excellency Gachagua said. Members of this church, including my brother Senator Seki, thank you for building this sanctuary for the Lord. We will do whatever we can as mortal men to support you so that the work of the Lord can continue. And continue praying for all of us, including those ones who are tear gassing us and shooting at us. Who knows, maybe after today's prayers ya Wakorino anaweza kubadilika. You know, who knows? We are still faithful and we still believe. Lakini muambie hivi, tunataka amani, we want our country to be stable and to remain. But believe you me, I was in the security sector for that long. Evidence of state failure. Ukiangalia serikali ikienda namna hii, hapa sasa unaona tumeanza mwisho wa mambo. Eti unalipa watu kuja kukusikia. Zamani rais akiingia mahali, watu wanawacha kila kitu, wanaenda kusikia mkubwa wa nchi. Sasa siku hizi ni kulipwa, tulipwe uende usikizwe. Hii inakuwa shida, na tuambiane tu ukweli badala ya kudanganyana hapa. Hii mambo imekuwa ngumu na tunaenda kila mahali in the country. You ask yourself the question, kura zenu iko wapi? Hakuna kura. Na sasa mmeona kupiga watu na kusumbua watu ndio namna ya kupata kura. Even that one you will not get. So be honest with yourselves and be good people and live a decent life and organize yourself nicely to live peacefully. Because those of us who are here in the opposition, when we form government, we'll be focusing more on cleaning up the mess that you have left behind. You have left too much mess na itatusumbua, lakini tuko tayari to clean up so that we restore the stability of our country and move forward. I came here with my brother Omingo Magara. Magara is the party leader of BDP. If you want an example of someone who should be eternally grateful to Kajiado people for what Kajiado has done to him, is this good man here. And he represents a lot of people who also have settled here, including those who have come from my counties. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nitakaa na wewe hivi kiplani, ile style yako ile una.